Licha ya kufutiliwa mbali kwa mfumo wa kuratibu shule kulingana na matokeo ya mitihani ya kitaifa, baadhi ya shule za kibinafsi zingali zinashikilia umuhimu wa wanafunzi katika shule hizo kupata alama za juu ili kuweza kuinua jina za shule hizo ili zipate wateja zaidi. Hali hii sasa ikionekana kuwahujumu wanafunzi ambao wamelemewa kimasomo. Shule ya msingi ya Qubaa mjini Mombasa ikiwa mojawapo ya shule zinazodaiwa kuwafungia nje wanafunzi waliolemewa kimasomo. Inadaiwa kuwa baadhi ya wanafunzi katika shule hiyo wamekataliwa katika darasa la nane na kuarifiwa kutafuta shule mbadala kutokana na alama zao duni ili wasirudishe hadhi ya shule hiyo chini, jambo ambalo limewakasirisha wenyeji.
Wazazi wengi wamekaa kimya, wengine wametaka kuyatoa haya vilio, wametaka kutoa vilio vyao, lakini ni njia ndo hawakupata kuweza kutoa vilio.
Inadaiwa kuwa wanafunzi ambao hawafanyi vyema shuleni hupelekwa shule za umma wanapofika darasa la nane ili wasirejeshe chini alama za shule ya kibinafsi waliokuwa wakisomea. Isitoshe, inadaiwa kuwa baadhi ya shule katika kaunti hiyo zinaingiza magendo na kuwasajili wanafunzi wanaofanya vizuri kutoka shule zingine katika juhudi hizo hizo za kujitafutia jina.
Wamechukua wanafunzi wao ambao kwamba hawawataki pale shule wafanye mtihani wao shule, japo wamepokea karo zao na wanaendelea kuwasomesha pale pale katika shule yao ya kibinafsi, lakini wamekwenda hadi katika shule za serikali, alafu wale walimu wakuu wa shule za serikali wanawasajili wale walimu wanafunzi ambao kwamba wanatoka katika shule ile ya kibinafsi.
What we do majorly is to advise. We do issue what we call academic warning. But the academic warning is meant to make the parent and the child to be on toes so that we can achieve our targets.
Wazazi sasa wanalitaka baraza la mitihani nchini kuchunguza visa hivi ili unyanyapaa kwa watoto waliolemewa na masomo ukome. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.